Kwa hiyo namba ya Harmonize ulifuta pale pale.
Mambo ya namba yametoka wapi?
Lakini upo kwenye mahusiano.
Hapana, simdate mtu yoyote. I'm not in relationship.
Kwa mara ya mwisho kuongea na Harmonize ni lini? Konde Boy.
Sasa yote anatoka wapi?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Leo ni wasaa mwingine ambao tunaye mwanamuziki ambao anafanya vizuri kweli kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, Milly. Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana pendeza kweli kweli.
Yeah. Nashukuru. Nashukuru sana. Yeah.
Nywele shilingi ngapi? Bana, zilivyotokelezea nini?
Sitaki bwana kuongelea hilo, achane nayo mambo bwana.
Sawa. Wadada wengi sasa hivi ambao mnafanya muziki wa Bongo Flava mmekuwa mkipenda sana kujiweka kimionekano tofauti tofauti. Issue ni nini?
Nafikiri mwanamke ni pambo tu muonekano wa kitofauti hasa kwa wadada kama ulivyoongelea, nafikiri ni sawa. Ni vile tu mtu hataki awe kama mtu mwingine, anataka awe na saini yake ya tofauti, anataka awe wa kipekee, ndio maana tunajitahidi kuwa hivi. Yeah.
Saini yako ni ipi? Pita mtaani bwana, mimi nikapita hapa.
It's Milly Nanasi kama Milly Nanasi. Yeah. Japo wengi sana wananifahamu kwa cover ile ya Never Give Up, lakini ni kwa sababu kwa sasa nataka niwasogeze kwenye nyimbo zangu mwenyewe, nataka niwalete kwenye uhalisia wangu wa huko.
Mapokeo bwana yamekuwaje kwenye ngoma yako ya Kitovu?
Well, sikutegemea kwa sababu nilikuwa najua itakuwa kiudogo sana, si ndo naanza, lakini watu wamepokea kiukubwa, wasanii, kaka zangu, dada zangu wamenisupport, kuipost, kuiboost, iende huku, iende huku, na watu pia mashabiki zangu nawashukuru mno sana sana. Yeah.
Bwana, sisi tulikufahamu kule kwenye Never Give Up. Harmonize aliamua kukuchukua kabisa na akakushirikisha kwenye ile ngoma. Hebu tuanzie hapo. Kwa nini Harmonize aliamua kukushirikisha kwenye ile ngoma ya Never Give Up remix?
Nafikiri ni mtu safi, sikuwa namjua, sikuwahi kukutana naye. Ile cover alivyoitangaza kwamba anayeweza kuimba vizuri nitamsaidia pia kuimba naye remix, ikawa afadhali kwangu, nikawa najaribu pia bahati yangu sababu tulikuwa wengi. Nashukuru Mungu nikaibuka mimi kwamba ndo nimeshinda. Ile tu point ya yeye kuni announce pale kwenye page yake ya Instagram ni kitu kikubwa sana. Mwanzo nilikuwa na wafuasi 24, 24,000, lakini yeye akaniongezea wengine wengi zaidi mpaka kufika 50 na. Kwa hiyo niseme ni Mungu tu na ni yeye pia, yani kwa kweli ameniweka katika rank nzuri mpaka sasa. Yeah.
Ulifanya ngoma na Harmonize. Wengi wanasema bwana Harmonize amekutenga bwana, amekukimbia.
Unajua kupewa nafasi ya platform ni nzuri zaidi kuliko kupewa hela. Hela zinaisha, ila nafasi ya platform kujulikana kwa watu wengi ni nafasi kubwa sana ambayo hata ile bilioni 200 isingeweza kufika. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa mno sana. Yeah.
Lakini uliweka matumaini kiasi gani kwamba kufanya kazi na Harmonize?
Yaani kwanza mimi tu kumfikia Harmonize ilikuwa ni tumaini langu la kwanza kubwa na ndio nilikuwa nalitaka. Ya kufanya naye nyimbo tu basi. Na kuwe alivyo nipa zawadi nyingine ya kuweka kwenye YouTube yake ndio ilikuwa kubwa zaidi. Yeah. Kwa sababu mtu sasa hivi akisearch Milly Nanasi moja kwa moja inaenda ile kwanza. Mbali na Kitovu ambayo nimeifanya juzi, inakaa juu chini ndio unaona ile Milly Nanasi remix. Kwa hiyo ni kitu kikubwa mno alichokifanya. Yeah.
Sawa. Ukaribu wako wewe na Harmonize ulikuwa ni mkubwa sana na watu wengi walitegemea kwamba utakuwa mmoja wa wasanii ambao watakuwa chini ya lebo ya Konde Gang, lakini hadi sasa hivi hatujawahi kuona jina lako kuonekana kwenye lebo ya Konde Gang. Tunakuona sasa hivi uko ndani ya studio za Mafia Gang. Kulikoni hapo?
Amna, hatukuwa na makubaliano ya mimi kuingia kwenye Konde Gang. Hakuwa na makubaliano ya yeye kuni manage mimi. Makubaliano yaliyokuwepo ni kwamba atafanya nyimbo, I mean remix na mimi na kunisaidia platforms wanifahamu basi. Kwa hiyo hata nafasi hii ambayo niko hapa namshukuru sana Mungu, na ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Sikutaka kuwa kwenye kundi la mtu yoyote yule.
Sasa huoni kwamba Harmonize alikutelekeza?
Hapana. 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 Hajanitelekeza na wala hajafanya hivyo, kwa sababu mbali na pale pia bado tuliendelea kuwasiliana kama kaka na mdogo wake. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote.
Kwa mara ya mwisho kuongea na Harmonize ni lini? Hapo kigugumizi au sio?
Hapana, sio kigugumizi, ni muda mrefu sana, lakini nafikiri tungeongelea nyimbo yangu iliyotoka ingekuwa vizuri sana. Unajua nyimbo ile inafanya vizuri sana. Yeah.
Hii ya kitovu.
Nyimbo ya Kitovu inafanya vizuri sana. Yaani tukijitahidi kuiboost, nafikiri tutafanya kitu kizuri sana. Watanzania watoto wa kike tunahitaji support kubwa sana.
Mawasiliano yako na Anjella wa Konde Gang yakoje? Ndio kachukua nafasi yako? Anjella?
Yangu wapi? Yaani kachukua nafasi, kachukuaje? Amna, alichukua nafasi yangu. Mimi ni Milly Nanasi na ni Milly Nanasi mpaka sasa hivi, na usinifananishe na msanii yoyote yule, na hakuna aliyechukua nafasi yangu na haitakuja kuchukuliwa, labda nife.
Umemchukia Anjella kabisa.
Hapana, sio. Napenda nyimbo zake, nampenda na yeye mwenyewe, napenda effort zake. Siwezi kumchukia mwanadamu mwenzangu. Nina Roho Mtakatifu, siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi. Yeah.
Nini huyo? Anjella kachukua nafasi yangu.
Umesikia wapi hayo mambo?
We, dunia kubwa hii.
Amna, usisikie, yani usiwasikilize wale. Ninachokiongea mimi hapa ndo ndio ukisikilize. Watu wanaongea tu, wanasema tu, lakini sijamchukia.
Nafasi ya Anjella ingekuwa ya kwangu ile, yani Harmonize angekuwa anawekeza sana kwangu ile.
Mimi? Siwezi kusema maneno hayo, siwezi.
We, unakataa kabisa.
Labda kama utanionyesha interview ambayo nimesema Anjella akachukua nafasi yangu au vipi, inaonekana kabisa mimi ndio nitaamini. Yeah.
Basi wote mlikuwa mnaimba makava?
Hapana, unajua watu wanashindwa kutofautisha. Mimi nimeimba cover kwa nafasi yangu na yeye aliimba kwa nafasi yake. Mimi Harmonize aliniona kwa nafasi yangu na hatukuwa na makubaliano ya kumenejiana. Mambo yangu yalivyoisha, issue zangu zilivyoisha, nikakaa pembeni. Na yeye pia ni muda wake hivyo. Kwa hiyo siwezi nikaongea kitu tofauti na hayo.
Kwa sababu Harmonize alipofungua lebo yake ya Konde Gang, alianza ukaribu na Kiuchila ambaye ni Q Chief, na ikapelekea Harmonize akamnunulia kabisa. Harmonize alimpa zawadi Kiuchila. Baada ya Harmonize kumpa gari Kiuchila, ikaja kwako ukaribu sasa.
Mimi kwangu ilikuwa kwa Mungu wangu mpaka nachoka. Mimi kwangu ilikuwa ukaribu tu wa cover, nilivyofanya nyimbo yake, akairepost, nikafanya naye nyimbo, tukamaliza hapo. Lakini hakukuwa na ukaribu wa urafiki, haukuwepo pia. Toka nilivyomwona pale sijamuona tena sehemu nyingine. Zaidi ya kuchati tu labda kule kule za saizi kaka salama basi.
Kwa hiyo namba ya Harmonize ulifuta pale pale.
Mambo ya namba yametoka wapi? Mimi sijai kuwa na namba yake. Yaani mimi huyo nilishamalizana naye. Yule ni bro wangu. Yule ni kaka yangu. Mimi sasa ukisema hivyo kama unakuwa unanitafutia kitu hivi. Yeah.
Nafanya interview.
Ya interview sawa, lakini kama unanitafutia kitu hivi afu sio. Yeah, siko huko. Mimi yule ni bro wangu na natambua mchango wake.
Konde Boy.
Sasa yote anatoka wapi?
Teacher saizi yule. Alikusupport sana teacher. Bwana sasa hivi bwana kiki zimekuwa nyingi sana mitandaoni. Utasikia bwana mwanamuziki huyu kafanya hiki, kafanya hiki. Kwa nini wasanii wengi sasa hivi wanaamini sana kwenye kiki kwamba ndio zinawapeleka mbele kimuziki?
Hiki ni kitu kibaya ambacho tumekitengeneza sisi wenyewe. Ni kitu kibaya, yani sio kitu kizuri. Inamfanya mpaka mtu ambaye anataka kuja ategemee kwenye kiki sasa, wakati una uwezo wa kufanya kazi yako nzuri na ikaenda. Mimi kuna wasanii ambao nawaona wako vizuri sana, yani hawategemei kiki na wanaenda. Yani wako vizuri sana, yani ni kitu sijui, lakini ni kitu ambacho nimejifunza sana kutoka kwao. Yeah.
Unaona kiki zinalipa?
Hapana, zinadumaza na zinaharibu sana tasnia.
Kiki hizi?
Mtu ana concentrate na kiki, anaacha kitu ulichokitangaza kwao. Yaani anaacha mziki wako, anaangalia kiki, anaangalia huyo yuko na nani. Kwa hiyo inaharibu sana mziki wa Tanzania nafikiri.
We, kiki hizo.
Yeah.
Utasikia bwana leo mimi naenda kuoa bwana, afu naenda kule jamaa haoe wala nini.
Sasa hiko sio kitu kizuri, na ukishafanya hivyo mara mbili mara tatu, mtu unamtengenezea mazingira ya huyu ni muongo, huyu hivyo. Kwa hiyo nafikiri sio vizuri. Ukiwa na wafuasi wengi unatakiwa uheshimu.
Ile heshima waliokupa watu ya kukufuata wewe, unatakiwa uwape ulichowatangazia. Kama ni mziki, wape mziki. Vitu vingine iwe private. Yeah.
Ulishawahi kufanya kiki?
Sijawahi na sitegemei kama nitafanya.
Ilifahamika kabisa.
Na ndio maana vitu vingine navikwepa, yaani sijawahi na sitamani kuwa. Yeah.
Kuna kiki nyingine unaweka wazi kabisa, yule umpendaye ubavu wako.
Mimi sifanyi hivyo na sina mtu yoyote, si date na mtu yoyote, lakini pia siwezi kufanya hicho kitu pia.
Lakini upo kwenye mahusiano?
Hapana, simdate mtu yoyote. I'm not in relationship. Sipo huko.
Milly.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano.
Sipo huko.
Wewe ni msanii ujue.
Ni kweli, lakini pia sipo huko. Na hakika sipo huko. Na hata kama ningekuwepo huko basi hata ningekata hivi hivi kama ninapokata hapa.
Tukashangaa kesho tunaona mzee baba kapostiwa pale, alafu makopa kopa wako pale.
Kwenye akaunti yangu mimi?
Insta hiyo.
Ile biashara, ile akaunti ya biashara. Naheshimu sana wale wafuasi waliokuwepo pale. Nimewaonyesha kwamba mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo wanategemea kuona music. Mbali na hiyo itakuwa nawakosea sana. Yeah.
Ushirikiano ukoje na wasanii wenzako? Upande wa wasanii wa kike.
Wa kawaida, kawaida tu hivyo basi. Tu wa kawaida tu na naupenda uwe wa kawaida tu hivyo.
Ngoma yako mpya hii ulitamani kwamba ufanye na Harmonize?
Ikitokea nitashukuru pia sana. Ikitokea nitashukuru. Au ikitokea pia na msanii yoyote nitashukuru, sio tu Harmonize, lakini natambua mchango wa wasanii wote juu ya kuwasaidia watu ambao wanakuja upcoming. Yeah.
Miaka miwili ulipokuwa karibu kule kwa Harmonize. Hii ndio ngoma yako ya kwanza kabisa. Kwa nini ulikaa muda mrefu sana bila kufanya kazi za kwako binafsi ndio umeachia juzi?
Kwanza akilini mwangu nilikuwa na mawili, je, niendelee na covers au nije mimi kama mimi? Kwa hiyo nilikuwa nime stand aside kuangalia ni kipi nifanye, kuangalia upepo unavyokwenda. Yeah.
Sasa hivi umesomaje upepo? Hebu tusanue kidogo hapo. Umeona upepo aina gani?
Nimeona kwamba siwezi kuendelea na covers daima milele. Lazima nitataka niwaonyeshe Watanzania mimi ni nani na nafanya nini, kwa hiyo hivyo.
Kuimba nyimbo za kuimba, yani unapokuwa unaimba makava nyimbo za watu, kuna kitu gani ambacho unakuwa unanufaika zaidi?
Nanufaika sana kwa sababu mtu nikiimba nyimbo ya mtu, akiona mtu mwingine anapenda, anapima utofauti wa nyimbo ile na nyimbo ambayo umefanyia covers. Kwa hiyo hiyo pia ndio ilinifanya mpaka nijulikane kwa haraka pia, kwa sababu niliimba Azalaki, ilikuwa ni ya Kikongo. Watu walikuwa like what, ameimbaje Azalaki, ni nyimbo ngumu sana, lakini nikaweza kuiimba, japo kuna maneno najua lugha yao na ya kwetu tofauti, japo kuna maneno nilikuwa nayakosea, lakini mimi nilijitahidi kwa uwezo wangu wote na kufanya vile. Kwa hiyo ilinifanya nijulikane mno sana.
Ngoma yako hiyo tulitegemea kwamba utaona collab ndani yake, lakini tumeona umesimama wewe kama wewe. Vipi?
Ni kweli, lakini kuna wasanii ambao nimeshafanya nao collab, lakini siwezi kuwaweka wazi kwa sasa hivi.
Unaogopa nini?
Hapana, napenda iwe surprise. Kuna wasanii wengi tu wakubwa nimefanya nao collab.
Wewe unataka surprise kabisa kwa mashabiki zako.
Yeah.
Tudokezee bwana kwenye kioo pale.
Hapana.
Au unaogopa Mafia pale?
Hapana, hiyo ni siri ya ndani kwetu sisi.
Producer Mafia gang.
Yeah. Hiyo iko ndani ya ofisi. Yeah.
Baada ya hii ngoma sasa tutegemee nini tena kutoka kwako?
Mungu akipenda nafikiri mtegemee nyimbo nyingine mapema tu. Yeah.
Kutoka hapa hapa kwenye
Naenda hapo tena pengine, hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani.
Mafia Gang.
Yeah. Huyo ni bosi wangu. Yeah.
Kwa nini umemchagua producer Mafia awe ndo msimamizi wako kwenye kazi za muziki?
Sijamchagua, nafikiri Mungu ndo kanichagulia kwa sababu nilipita mikononi mwa watu wengine kabla. Yeah, lakini nafikiri Mungu kasema huyu wewe unastahili kuwa hapa.
Shalom shalom. Hebu tuimbie kitovu basi tumalize.
Okay. Nabaki kuita mama, oh kwangu mama, aya ni mama, asiyejiweza mama, mama, nirudi kitovu kilipozikwa, au niache nipotee. Nuru machoni mwanga umezimika, nimebaki mpweke.
Hongera sana.
Nashukuru.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA